Kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na waume si wachache. Kusoma huu mstari wa 11, maandiko yanasema watu hao walikuwa waungwana kuliko wale Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelevu wa moyo. Hao watu walilipokea neno kwa uelevu wa moyo, walilipokea neno kwa kuamini mioyo yao. Kumbe tu kulisikiliza neno pasipo kuamini, hakuna kitu ambacho utatoka nacho Jumapili ya leo. Lakini tunaona hawa walilipokea neno kwa uelevu, waliliamini, walilithibitisha ndani yao, wakayachunguza maandiko kila siku. Kila unapokuja mbele za Mungu, neno linapofundishwa lazima huwe na Biblia, ili neno linaposomwa uwe ni mtu wa kwanza ya kulithibitisha neno. Kwa sababu wakati mwingine unapotoka Jumapili wiki nzima haujawahi kusoma hii Biblia. Lakini unapopata nafasi ya kuja hekaluni siku ya Jumapili, ili neno uliamini, ili maneno yanayofundishwa uyaamini, lazima uwe na neno ambalo kila wakati unaendelea kulichunguza na kulifahamu zaidi ndani yako. Amen. Kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone ya kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Mara nyingi mtumishi wa Mungu amesimama kwenye madhabahu na anasema ulipofika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanza kutengeneza njia. Kama huna neno, hakuna kitu kitakachothibitisha neno linalotoka kwenye madhabahu. Umeambiwa na daktari utakufa na wala hutapona. Lakini maandiko, mtumishi wa Mungu anaposimama kwamba hutakufa bali utaishi ili wasimulie matendo makuu ya Mungu. Kama huna neno ya kujua haki yako ya kuendelea kuishi, hautaamini kwamba madaktari wamesema utakufa, lakini mtumishi wa Mungu anapotamka neno, amini kuanzia sasa hutakufa. Nguvu ya uponyaji iko ndani yako. Hautaliishi hilo neno kama hauna neno. Atakutamkia hapa neno, lakini shetani ni baba wa uongo. Unapokutana njiani, anakutanisha na watu ambao wakukatisha tamaa, anakutanisha na watu ambao wanakuvunja moyo, anakutanisha na watu ambao wanakufanya njia uliyoichagua sio sahihi. Lakini unapokuwa na neno, hata sauti gani ya kigeni inuke, haitapindisha sauti inayotoka kwenye madhabahu. Leo ni siku ya tatu ya maombi ya kuvunja kila sheria iliyotushikilia. Haijalishi kwamba ni siku ya tatu kuvunja kila sheria ambazo zimetutabisha. Hivyo tu haitoshi. Kulijua neno la Mungu na kujaa kwa wingi ndani yako itakufanya kumwamini Mungu sana katika kila nyakati. Kumwamini, ukiliamini neno ukaongeza na maneno yanayotoka kwenye madhabahu, hata kama ni nani atasimama kukunyamazisha, hautanyamaza. Maana maandiko yamesema fungua kinywa chako sana ili nipate kukijaza. Pale mbele maandiko yanasema mstari wa 12, basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, wanawake wa Kiyunani na wenye cheo na waume si wachache. Kuamini kwako kunategemeana jinsi gani unavyolitambua neno, jinsi gani unavyolijua neno. Neno ndio kila kitu. Neno ni msemaji wa mwisho. Mara zote nasema watu tuna maneno mengi, lakini hii Biblia haina maneno mengi. Ina neno moja lenye kutia nguvu.
Amen.
Ina neno lenye kuimarisha. Ina neno lenye kukuinua tena. Lina neno lenye kufanya uone tumaini jipya hata kama unaona giza mbele yako. Ninakwambia wewe Mkristo mwenzangu kwenye ufalme wa Mungu, mtendakazi kwenye shamba moja la ufalme wa Mungu, lijue sana neno na likae kwa wingi ndani yako. Kila neno litalotoka kwenye madhabahu hii halitaanguka bure.
Amen.
Litaanguka kwenye udongo ambao uko tayari, ili Mungu anapoleta neno iweze kupandwa mbegu na uje na matunda kwenye mikono yako.
Amen.
Mpe Yesu makofi mengi.
Biblia
Hajaandikiwa mchungaji, Biblia hajaandikiwa kiongozi wa kanisa, Biblia hajaandikiwa sijui ni padri ni nani. Biblia umeandikiwa wewe Mkristo. Ulijue neno likae kwa wingi ndani yako. Kama Daudi alikuwa anasema natamani ni yale maneno yako yajae kwa wingi ndani yangu. Ina maana aliona vitu vyote ni ubatili, lakini neno la Mungu alijua ni nguzo kwenye maisha yake. Kuna wakati utahitaji faraja ya huyo uliyekaa naye leo na wala usione hiyo faraja, lakini neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani yako litakupa tumaini na kuendelea mbele.
Amen.
Kuna wakati utataka kuona tumaini kwa mchungaji wako kwamba nataka sasa hivi anitie moyo, kumbe hilo ni jaribu lako, unapaswa kulishinda kupitia neno. Kwa unapolijua neno na likakaa kwa wingi ndani yako, chochote kiinuke kukatisha tamaa, kukurudisha, kukutoa kwenye safari yako, hakitaweza kukunyamazisha.
Amen.
Maana unajua neno ni taa ya maisha yangu. Ndio maana kwenye waleti yako, kwenye mkoba wako, usikose neno la Mungu. Wakati wowote Mungu huwa anasema, mimi hata nitembee niende wapi siwezi nikakosa hii Biblia yangu. Kwa sababu najua wakati wowote naweza nikapata neno la kuniimarisha. Wakati wowote nitapata neno la kunifanya niendelee mbele.
Amen.
Wakati wowote nitapata neno la kunifanya niendelee kutozisikiliza sauti za kigeni na kuangalia Mungu anayenilinda usiku na mchana. Uko leo ibada hii ya leo, unahitaji Mungu ayaguse maisha yako. Umekuja, mimi sijui kile ambacho unapitia. Umekuja, mimi sijui wakati gani uko nao. Umekuja, mimi sijui wiki yote nzima umekutana na vitu gani, lakini Mungu anajua umekutana na kitu gani. Mungu anajua umekutana na vitu gani vilivyokudhoofisha. Mungu anajua unaishi kwenye mazingira gani ambayo yanakufanya ukose tumaini. Mungu anajua kwamba umekutana na vita gani ambayo imekufanya kila siku unapolala mto wako unajaa machozi. Kama ulivyoisogelea nyumba ya Mungu, kama ulivyokuja kuisogelea madhabahu, nataka nikwambie, ondoa roho ya mazoea.
Amen.
Mwambie Mungu, nimekuja kukutafuta wewe. Sijaja kumtafuta mwanadamu. Nimekuja kukutafuta wewe unayejua maisha yangu. Madhabahu inatatua.
Amen.
Madhabahu inaleta ufumbuzi.
Amen.
Madhabahu inatutengenezea njia.
Amen.
Madhabahu inatupa wimbo mpya.
Amen.
Madhabahu inatufanya tu celebrate pale ambapo Mungu anakutendea, na hata kama hajatenda, imradi amekupa pumzi ya uhai, unamwambia Mungu, nina kila sababu ya kusema wewe ni mwema.